Karibu katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na Apostle FK Caleb wa Pentecostal Church of All Nation, Embu Kiritiri Town. Karibu katika ibada zetu Jumapili kuanzia saa 4:30 hadi saa 7. Ibada za katikati ya wiki kila Jumatano saa 10 hadi saa 12 na one on one kila Jumatano saa 4 hadi saa 9 jioni. Tupigie simu kwenye nambari 0712059113. Karibu katika mafunzo ya siku ya leo.
Thank you very much. Karibu tena katika kipindi chetu cha Neno la Uamsho na mimi wenu Apostle FK Caleb. Karibuni tena kwa kipindi hiki. Leo tunaanza na maombi. Bwana, katika jina la Yesu tunaomba utusaidie katika kipindi hiki Bwana, uendelee kuongea na sisi na kutusaidia kwa jambo lolote ambalo Bwana Jehova unataka tujue siku ya leo, kwa jina la Yesu, amen. Karibu sana katika kipindi chetu, na kipindi kilichopita tuliangalia the results ama matokeo ya kuomba na kufunga. Na hii topic nimeona wengi wameweza kuandika ujumbe, wengi wamepiga simu wakiwa Eldoret, wengi wakiwa Mombasa, wengi wakiwa hapa Embu, na wengi wamesaidika, wengi wakiwa Kirinyaga wamesaidika, na tumeona wakiweza kukubali kwamba kuomba na kufunga ni kitu ya maana. Na kwa hivyo endelea kuandika ujumbe kwa kipindi hiki ili uendelee kusaidika katika mafundisho kama haya. Kuna vitabu vinaweza kukusaidia. Nimeandika vitabu mingi kuhusu maombi na kuhusu Roho Mtakatifu na kuhusu imani, na kwa hivyo vitakusaidia ili kuendelea kujua mapenzi ya Bwana na mapenzi ya maombi na kufunga. Kwa hivyo kipindi hicho tuliangalia tukaona matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba ni kwamba Mungu anaweza anatuelekeza kwake, ama tunageuzwa na tunamuelekea, na tukimuelekea Mungu tunaweza kubarikiwa. Tuliona pia matokeo ya maombi ya kufunga na kuomba ni kwamba tunaingia katika supernatural. Kuna maeneo tunaingia yale mambo yanatendeka. Kuna mambo yanatendeka tukiingia katika realm ya maombi, ya kwamba Marko 16:20 inasema ya kwamba hata tukikula kitu mbaya, hata tukikunywa kitu mbaya, hatutawezwa na chochote. Ni kwa hivyo tukiweza kukubali maombi haya, tutaweza kuingia katika maeneo ya utajiri na uweza na victory na breakthroughs. Na kwa hivyo tunaendelea kujua, tukaona kwamba maombi ya kufunga na kuomba yanaondoa uchafu ya moyo, uchafu yote inaondoka na tunaweza kuwa kuconcentrate katika maombi na katika ushindi. Tukaona maombi haya kuna tokeo lingine ya kwamba tuna crucify, we crucify miili yetu inakuwa sadaka mbele za Bwana, na kwa hivyo tunaweza kuwa na ushindi mkubwa. Na tukaona pia matokeo ingine ya maombi ya kuomba na kufunga ni kwamba cycles, evil cycles, evil patterns zinaondolewa na maombi haya. Na kwa hivyo tukaona pia stumbling blocks ambazo zinafunganga watu zinaweza ondolewa tukiomba na tukifunga. Kuna vikwazo vingi sana katika maombi, kuna vikwazo vingi sana katika maisha ambazo tukiomba na kufunga vinaondolewa. Maana Mungu wetu anasema ya kwamba tukimtafuta tutamuona. Na tukaona pia tukiomba kuna mafanikio, kuna cycles za utajiri, cycles za revival, cycles za utumishi, cycles za baraka nyingi ambazo zinajitokeza wakati sisi tunakuwa watu wa kuomba na kufunga. Kwa hivyo katika kipindi hichi cha Neno la Uamsho ni vizuri ujue kuna revival, kuna patterns, kuna abundance, kuna mambo makubwa yanachipuka wakati tunaendelea kuomba na kufunga. Na tukasema ya kwamba pia maombi ya kufunga na kuomba yanatokeza ama yanaleta sensitivity ya kiroho. Tunakuwa na sensitivity ya spiritual sensitivity. We are able to see visions, we are able to see visions, we are able to see dreams, we are able to dream dreams, we are able to hear from the Lord and we are able to follow God's purposes well. Na tunaweza kuwa hata tuko sensitive katika shetani akiingia, ufalme fulani ukiingia, discernment tuko nayo, maana tuko na nguvu, tumepokea nguvu siku ile tumejitenga katika maombi.
Na kwa hivyo jambo lingine ambalo tuliona linasaidia mtu ili kushinda ni ya kwamba the result of prayer and fasting is also preparing believers for ministry and leadership. Tunakuwa na utayarisho, na tunaona katika Mitume 14 mstari wa 21 kwenda 23 kwamba watumishi wa Mungu ama kanisa la zamani la mwanzo pale waliomba, wakaomba, wakaomba, wakafunga kula kunywa mpaka Mungu akawanenea na wakaambia, nitengeeni Paul and Barnabas ili waweze kuwa watumishi wangu waende wakahubiri katika Gentiles. Kwa hivyo tunaona ya kwamba maombi ya kufunga na kuomba yanasaidia wewe katika utumishi, yanakusaidia katika leadership. Kama wewe ni kiongozi wa kanisa katika eneo lolote lile, ni vizuri ujue ya kwamba maombi ya kufunga na kuomba yanakusaidia ili uweze kuwa mtumishi aliye na hekima, aliyetumwa na Mungu na aliyekuwa confirmed. Kuna watu wanachaguana kupitia secret votes, wengine wanachaguana kulingana na vile wanajuana, wengine hata wanapeana pesa ili waweze kuchaguliwa. Lakini katika kanisa la Bwana tunaamini kwamba Roho Mtakatifu akana uwezo wa kutuelekeza viongozi ni gani. Na ndio maana utaona hakuna revival kanisani, na ndio naona kanisani hakuna impact, kwa sababu wale waliochaguliwa pale walichaguliwa na mpango wa watu, sio mpango wa Mungu. Lakini nakuombea katika kipindi hichi cha neno la uamsho tuweze kurudi katika chapter 14 of Acts 21-23 ili tuweze kufanya uchaguzi wa leadership, uchaguzi wa maeneo yote kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kupitia kuomba na kufunga tunaweza elekezwa. So prayer and fasting also provokes breakthroughs. Kuna breakthrough nyingi, tunataka kuona breakthrough katika maisha yetu, biashara zetu, maisha yetu. Na hizo jambo zinafanyika kwa tukifanya nini? Tukiomba na tukifunga. Na tunaona kwamba kuna many demonic forces ambazo zinazingira biashara, zinazingira dunia hii, zinazingira familia, zinazingira maisha. So how can you overcome these forces? How can you overcome demonic forces? How can you overcome blockages? Maandiko inasema in Matthew 17 ya kwamba kuna milima ambao tukiwa na imani tutaweza kumove. We can move mountains. Matthew 17:20 to 21. With their mountains we can move them. We can move those mountains how? By having the power. Power prayer, power, prayer and fasting. It result, it magnify, it can give you power. It can give your faith strength. It strengthen your faith to believe that the mountain can move. Mark 19:29. You are able to move by the power of prayer and fasting. Mountains shall move. Lazima zitaenda zile ziliwashinda. Yesu aliwaambia watumishi wa Mungu kuna mambo hayataki tu kuomba tu maombi ya kawaida, maombi ya Our Father in Heaven, hapana. Maombi ya Our Father in Heaven mara saba haiwezi kukusaidia. Is prayer plus fasting, is prayer plus dedication, is prayer plus worship, is prayer plus crucifying your life and your flesh to God. And so this day na kuhimiza uendelee kuamini ya kwamba you can be a mountain mover, you can be a water walker by the Spirit of God. Ninakutabiria leo ya kwamba you shall become a mountain mover in the mighty name of Jesus. Sijui ni milima gani hiyo unayopitia ya kibiashara, ya kimaisha, ya kiafya. Na leo ninakuhimiza na ninakuombea na ninakutabiria you are going to become a mountain mover in the mighty name of Jesus name. Na kutabiria you shall be a water walker. Utatembea juu ya maji kwa jina la Yesu. Utatembea juu ya mashida, utatembea juu ya magonjwa, utatembea juu ya any limitation katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo leo tutaendelea kuangalia zaidi na deep, we are going to deeper today about the prayers. Tunataka kuingia kabisa leo tujue kidogo aina kama tatu hivi ama nne za maombi, kwa sababu when you are praying, when you are in prayer and fasting, you need also to understand the types of prayer, the types of prayer you need to pray. And kwa hivyo leo ninataka niweze kushare na wewe kuhusu maombi. Kipindi kiliyopita tuliangalia Ephesians 6, hata leo tutaangalia Ephesians 6, but my emphasis will go to the last verses, the verse 18. So we saw that finally be strong from verse 10 Finally, be strong in the Lord and in his mighty power. Put on full armor of God, so that you can take you are against the devil's schemes. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, and against the powers of the dark world, and against the spiritual forces of evil in heavenly realms. Therefore, put on full armor of God, so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground, and after you have done everything, to stand. Stand firm with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of the righteousness in place, and with your feet fitted in the readiness for the readiness that comes from the gospel of peace. In addition of all this, take up the shield of faith, with which you extinguish the flaming arrows of the evil one. Verse 17, take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Verse 18, where we want to see the types of prayers, and pray in the Spirit and on all occasions with all kinds of prayers, with all kinds of prayers and requests. With this in mind, be alert and always keep on praying for the saints. Kwa hivyo leo tunataka kuangalia haya maombi yote tunaambiwa. Tunaambiwa tuombe maombi yote, tunaambiwa all the requests, all prayers to be presented to God. Which are these prayers? Which are these prayers? One of the prayers ambao tumeangalia na tumeona katika neno hili ya kwamba pray in the Spirit. Pray in the Spirit. What is praying in the Spirit? Praying in the Spirit is allowing the Spirit to use you. Wakati unaingia katika maombi, unaruhusu Roho Mtakatifu achukue nafasi. Achukue nafasi ya maisha yako. Wale ambao kama umebatizwa na Roho Mtakatifu, you allow yourself to be used by the Spirit to take control of your life, to take control of your tongue, na unakuta unaomba katika Roho wa Bwana. So ndio unaona kama vile neno la Mungu linasema in Act 2, maandiko yanasema walibatizwa na Roho Mtakatifu na wakaongea na lugha za mbinguni na lugha za watu. So that is they were taken. Na wale wengine walikuwa nje, they mistaken these people because they were speaking in tongues, they were speaking other languages, and they were able to pray in spirit. That is how we pray in the Spirit. So our mouth is controlled. We are used of the Spirit. We are controlled by the Spirit. We allow Holy Spirit to use our mouth according to the will of God. So when you pray in the Spirit, you pray according to the will of God. Kuna wakati unakuta maombi, umeingia kwa maombi na lile jambo unaliombea, unashindwa utaliombea namna gani. So you just allow the Spirit of God. You worship, you enter through worship, you pray in tongues, you allow the Holy Spirit to take control. So you pray, you allow your mouth to be taken by the will of God. So wakati unaomba in the Spirit, you pray through the will of God. Then what are these prayers for? Hii maombi ambayo inakuja, unaomba kupitia uwezo wa Bwana Mungu. When you are praying through the Holy Spirit, unajazwa Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza, unajijenga wewe mwenyewe, unakuwa na capacity ya kushindana. Hata ukienda kuombea jambo lingine, ni vizuri kuemphasize on praying in the Spirit first. Hata before uombee jambo, hata before uombee deliverance, hata uombee watu, ama hata before upigane na yule mlima, it is good to pray and ask God to fill you, to pray in the Spirit, to be filled with the power. According to Acts 1:18, they received the power when the Holy Spirit came. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, anakuja anakusaidia. Na katika kuomba kwa kupitia Roho Mtakatifu, you gain power. You build yourself, you build the capacity. Una charge kama zile simu inakuwa charge, unakuwa charged. Unakuwa empowered kupitia Roho Mtakatifu na kupitia hivyo, so you also pray the will of God. You always pray the will of God to happen. Wakati tunaomba hili ombi, tunaomba ili mapenzi ya Mungu itendeke, kwa sababu kuna wakati unaweza ingia katika maombi na hujui hilo jambo litatendeka namna gani. Kile unapaswa kufanya ni kuomba, pray in the Spirit, pray in the Spirit so that God can take control and use yourself and use your mouth and use your spirit and use you Ili uweze kutimiza mapenzi ya Mungu. Na ukimaliza yale maombi, utaona ya kwamba God is doing it. He will do it according to the Spirit. He will also reveal you what is going to happen and how it is going to happen. The prayer number 2, maombi ama another type of prayer ambayo watumishi wa Mungu tunapaswa kuomba, washirika wote wa Kristo tunapaswa kuomba, is declaring scriptures. Declaring scriptures. So, and not quoting, here understand, not quoting scriptures in prayers, but in declaring. Declarations. These are prayers on declaration. You declare the word of God. You declare the word of God. According to Psalms, declaring the word of God. Psalm 107 verse 2, declaring, personalizing scriptures. Unazitumia. You declare things. You declare things. You become a prophet. Una prophesy over your life. You declare, I will not die, I will live to worship the Lord. You declare, no weapon forged against me will prosper. You declare. So when you become a prophet of yourself, you are able to program your life. You are able to program your business. You are able to program your ministry according to the will of God. So when you pray prayers of declarations, you are trying to program things. You program things according to the word of God. You program your life. You program your family. You program everything. Unakuta destiny yako umeiprogram vizuri kulingana na neno la Mungu. So, but if you are poor, kama wewe hauna utajiri, wewe ni masikini wa neno la Mungu, you are poor in the word of God. You have limitation in the word of God. Haujui hata maandiko, hujui hata memory verse moja, you cannot pray this model. This model is very powerful, but it's powerful for those who know the word of God. You know the word of God says in John 8 verse 32, 33 that if you know the truth, the truth will set us free. So how much truth you know? Ni unaunjua ukweli kiwango gani? Maana hiyo ukweli unajua, huo ndio unaweza kukufungua. Hosea 4:6 unasema kwamba my people perish because of no, lack of knowledge. So if you have no knowledge of the word of God, you cannot pray this model. You cannot declare a thing and happen. You cannot declare. So the people instead they lament. When they go to pray, they lament. They lament, oh God, you have umeniachilia, Mungu unioni, Mungu unipendi. You lament in prayers instead of declaring. So people who are able and who understand this model, they are able to fight and overcome because they understand declaring scriptures. So we also see Jesus was able to declare a thing. He was able to declare the word of God. When devil came in Matthew chapter 4, he was able to declare things over the temptations of the devil. Wakati shetani alikuja kumjaribu, aliweza kumshinda kwa jambo limeandikwa. Sasa sijui kama unajua jambo limeandikwa kwa Biblia hiyo yako. Sijui kama unalisoma neno, sijui kama kuna mstari unaweza somea maisha yako, unaweza somea shetani na umkemee kupitia lile neno. Sijui kama kuna neno ambalo unajua na unaweza somea maisha yako. So today katika kipindi hichi cha neno la uamsho na kuombea uamke katika kusoma neno la Mungu. Wake up and read the word of God. Read the word of God. Read the word of God. The word of God is going to enlighten you. The word of God is knowledge. The word of God is your light, and it will shine upon your life in the mighty name of Jesus. So when you declare things, you are able to move demons, you are able to fight even in warfare. Unaweza kupigana na mapepo, unapigana na uchawi, unapigana na uganja, unapigana na magonjwa. Through what? Through this declaration. You declare things, you change things, you change situations, you move mountains, you declare things and they come to pass. So kuna ombi la tatu ambalo nataka tuangalie. It is called, this model is called the prayer of inquiry. A prayer of inquiry ni maombi kama yale mtumishi wa Mungu David aliweza kuomba. First Samuel chapter 30 verse 8, akauliza Mungu, je, nikienda kwa vita nitashinda? Hata Ezra naomba, akauliza Ezra chapter 8 anauliza, je, nikianza hii safari nitafanikiwa? So Ezra and David are our models. They are our models for this inquiry prayer.
Kwa sababu waliuliza Mungu maswali, jambo hili nikianza nitalifanya, nitafanikiwa? Will I be able to succeed in what I'm going? Will I succeed in this warfare? Will I succeed in this recovering process? Will I overtake my enemies? Will I overtake them? And God told David, you shall overtake them. You pursue them, overtake and recover everything. So alipo inquire, Mungu, God gave him an assurance. When Ezra inquired about moving from the exile, God told him, you shall be able to get there. There is a breakthrough. God has given you breakthrough. Na Mungu alipomnenea hii maneno, aliweza kuchukua hatua ya imani. Hatua ya imani inachukuliwa vizuri na inakuwa without regret wakati umepea Mungu, umeuliza Mungu kwanza. Kuna watu wanawekelea imani, wanawekelea imani mahali hakuna, hujaanza kuinquire. Don't exercise faith where God has not confirmed. But where God has confirmed success, if you go and pray and you shall be having the breakthrough. Wakati Mungu anakupatia green light ya kwamba unaenda kufanikiwa, kwa hivyo yale maombi yanakuwa successful. So before you making any major decision, before making major decisions, and engage this model kwa jina la Yesu, na atakusaidia. Be willing to receive answer from God. Yes, no, wait. Kwa sababu katika yale maombi ya inquiry, the answers are either yes, no, or wait. Or another answer is, I have another something better than all this. Mungu anaweza kukujibu hizo majibu zote tatu ama ni nne. Anaweza kukuambia hilo jambo unauliza hapana. Anaweza kukujibu ndio. Anaweza kukujibu ngojea. Anaweza kukujibu mara ya nne ya kwamba nina jambo lingine nzuri kuliko hiyo. So in the prayer of acquiring, God is able to give you four answers. Either yes, either no, either wait, or I have another something better than what you are asking. So in the prayer of inquiry, God is able to help you. And the prayer of inquiry give you divine direction in the job, in the ministry, in the marriage, in missions, everything. Na niliwaambia tena, I have done missions for 8 good years in Africa, and none of my missions have failed me. I have never failed because more than preparing, more than having a ticket, more than having someone, I prepare in prayers, I prepare in acquiring. I pray this prayer more than one time until I hear and see the confirmations of the Lord. So this is a very important prayer. I would like preachers, I would like my brothers and pastors to pray and ask for God to give them. The fourth prayer I would like you men of God, preachers and Christians to pray is a warfare prayer. A warfare prayer ni ombi ambalo ni la kupigana. Kama vile tuliona katika yale maandiko, tunapigana na maroho, tunapigana na ufalme, tunapigana na vipingamizi, tunapigana na maufalme. Kwa hivyo ni vizuri kuengage a prayer, a prayer of warfare. Hii inasaidia, it establishes victories, it establishes breakthroughs, it destroys barriers, it destroys hindrances in life. Kwa hivyo hili ni ombi ambalo linahitajika sana. It turns any disadvantaged things, anything impossible ina change. Na kwa hivyo ni vizuri tuombe hili ombi la warfare wakati unaona kuna vita, instead ya kuconfront mtu face to face, instead of confronting na mwili, enda katika maombi ya kuomba na kufunga, na uweze kuengage this prayer of warfare, na unaweza itakusaidia. That is a very important prayer model ambao inaweza kukusaidia. Another prayer model ambayo ningetaka sisi sote tuweze kuengage is prayer of thanksgiving. Prayer of thanksgiving. Uliomba ile ombi ya kwanza ya praying in spirit, Mungu akakujaza, ukaomba declaring scriptures, ukaona ushindi wa Bwana, ukaomba the prayer of inquiry, ukaona ushindi wa Bwana, ukaomba ombi la warfare, ukaona ushindi wa Bwana. Kwa hivyo after kumalizia hiyo maombi yote, you can have some time also to pray the prayers of thanksgiving. Thanksgiving model. Hii ni model inakusaidia kushukuru na ni ya kuonyesha kwamba Uko na shukrani, uko na moyo wa kushukuru Mungu, uko na moyo wa kusema asante kwa yale mambo Mungu ametenda. Una uwezo wa kusema asante kwa sababu ulinipatia ushindi. Tunaona akina Ezra waliposhinda na walipofika kule Jerusalem, walitoa sadaka, wakatoa sadaka ya maombi. Tunaona hata David wakati alishindaniwa katika vita, Mungu alimpatia ushindi, Mungu alimpatia uwezo, Mungu alimpatia mamlaka, alimpatia baraka na alitoa sadaka kwa sababu na aliendelea kumbariki. So anytime God bless you, anytime God give you a victory, it is good to go back to him. Ni vizuri kurudi kwa Bwana tena, mahali ulikuwa naomba, urudi hapo tena, urudi na kusema na asante. Kama mwimbaji vile anasema, nimerudi kusema asante. Rudi katika madhabahu tena, rudi kwa yule mchungaji alikusaidia kwa maombi, endeni muombe tena kwa shukrani. Ukiwa umebeba sadaka ya shukrani, mshukuru, na kwa hivyo hiyo itatusaidia. Bwana akubariki sana. Tunapoendelea na vipindi hivi, ninakuombea ubarikiwe, ninakuombea uinuliwe kwa jina la Yesu, na uendelee kufanikiwa. Enda Mungu akusaidie kuomba haya maombi model hizi tano tumeona. Mungu akusaidie kuzi exercise katika maisha yako na kuombea uamke katika kiroho, uamke katika maombi haya kwa jina la Yesu Kristo. Arise and shine and God bless you. Amen, amen, amen.
Ili kusaidia injili hii kuwafikia watu wengi zaidi, unaweza kutuma mchango wako kupitia paybill 874950, account number 113636. Mungu akubariki unaposimama na mtumishi wake na kushiriki katika kazi hii ya kiroho.